Tunaelekea Kwale ambapo jamii ya Makonde yenye asili ya kutoka taifa la Msumbiji na wanaoishi zaidi katika kaunti ya Kwale sasa wanataka jopo la maridhiano nchini BBI kusikiza matakwa yao ama ya jamii ndogo ndogo. Tunaungana naye mwanahabari wetu Nicky Gitonga tufahamishe zaidi kuhusiana na malalamishi yao na pia ari yao ama azma yao ya kuweza kushirikishwa katika masuala ambayo hivi sasa yanazungumzwa katika masuala ya BBI.
Asante Nimrod. Ni kweli ni jamii ya Wamakonde na hii leo wameweza kujitokeza tu kwa wingi wakisema kwamba pia wao wanataka kusikizwa dukuduku zao kuhusiana na swala zima la jopo la maridhiano nchini la BBI, wakisema kwamba kama jamii ndogo ambayo pia iliweza kupewa vitambulisho mwaka 2016 na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo pia kwa mara ya kwanza wakaweza kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa mwaka 2017. Hivyo basi wanasema badala ya zoezi zima la BBI kuweza kutekwa nyara na wanasiasa, pia jamii zile ndogo ndogo itakuwa jambo la mwala iwapo watasikizwa, ili angalau pia wao iwapo katika serikali inayokuja mwaka 2022 basi waweze kujipata kwamba wako na wawakilishi wao. Na katika zoezi la uhesabu wa watu ambalo lilifanyika mwaka jana, jamii ya Makonde iko na watu karibia 3,764, ikionyesha kwamba ni zile jamii ndogo zaidi nchini, lakini ile jamii ya Wadahalo ndio wachache sana, wengine ikisemekana wapo karibu kuangamia. Na mbali na kwamba kuna jamii ya Wamakonde, hata jamii ya Waburundi, basi Warundi wapo hapa katika eneo hili la Makongeni, na wanasema kwamba wamekuja kitambo tangu mwaka 1950, lakini hadi sasa hawajapewa vitambulisho. Hivyo basi kufanya biashara na hata kumiliki mali inakuwa balaa belua. Lakini wacha nijiunge na Ole Mpaka ambaye ni afisa kutoka afisi ya naibu wa rais William Ruto, ambaye anasimamia masuala zima ya hizi jamii ndogo ndogo. Hii leo ametembea hapa, tunataka kusikia anaya. Pengine kwa kifupi utueleze hadi kufikia sasa mumeandikisha jamii ngapi ndogo ndogo nchini?
Saizi ni 38, tumeanzia Rift Valley, tukakuja Western, Nyanza na sasa tuko Coast ambayo tumeanza Kwale, tuko Kwale sasa. Kwale ndio imebeba zaidi kwa sababu iko na saba. Hii ndio kaunti ya kwanza kuwa na jamii wale walio wachache au jamii pembezoni zaidi ya tano. Langu tu ni Nasema kuna wengine wako na tano, nne, lakini ndio imebeba zaidi.
Tano zipi pengine?
Inaonekana kwamba Kwale ndio iko na jamii wale walio wachache zaidi. Na langu tu ni tunazunguka kufanya mapping, wale kutafuta wale ambaye kwa idadi wako na idadi ndogo, na changamoto ni mingi. Wakati tulipoanza hii kazi mzima tangu last year kuzunguka, tumejionea changamoto kubwa.
Kama changamoto zipi?
Minorities wengi au wale wa jamii walio wachache sana sana wako na taabu aswa ile mambo ya representation au uwakilishi kwa county government na national government. Sauti yao hakuna, kwa sababu ukiona hawa hawana idadi ya kuchagua wale viongozi kwa sababu ya idadi ndogo. La pili, hawana ile nafasi ya kupata nominations. Ingine zaidi ni mambo ya marginalization general. Wako na shida mingi kwa sababu kama huna sauti hautakuwa na chochote. Langu tu ni wito, kwa sababu sasa tunasunguka, tutakuwa na intervention ambayo naomba bunge watafute bill wabuni au parliament wakuwe na act of parliament ambayo ita take all interests ya minorities legally. Issue ingine ni policy. Wale policy formulators, na hiyo sasa ndio ofisi nasukuma tuwe na policy, standard policy ambayo itaenda mpaka kwa county ili wale hawana sauti wapate kuwa wasikike.
Sasa baada ya hapa ndo tumalize naongea na wananchi. Mtafanya nini? Je, wataenda mtawasaidia wapeleke memorandum yao kwa Haji ama itakuwa vipi?
Setu tunajipanga sasa kama ofisi pia kucoordinate hayo minorities wote, tukuwe na one memorandum of minorities in Kenya so that tukue na issues, kwa sababu issues zao karibu ni the same, tukue na one memorandum alafu to book appointment na Haji ili minorities in Kenya wapate sauti, nafasi yao pia kusikizwa na hiyo commission au hiyo tume ya BBI. Memorandum yao ipelekwa na mambo yao yote ikue itekelezwe.
Asante. Wacha nizungumze na mwenyekiti wa Makonde. Nguli, mshapewa vitambulisho, mwataka nini tena?
Sisi tunataka tutambulike kulingana na mambo mengine yaliyobaki, kwa sababu ingawaje tumepata kitambulisho, lakini nafasi za kazi sisi hatupewi.
Kuanzia katika kaunti mpaka serikali kuu. Tunashukuru upande mmoja tu ambao huo watu tuliwapatia, tumepata nafasi, vijana wetu waliingia katika vitengo vya usalama, lakini nafasi zingine za kazi zote au mambo yote yanayohusu hatuwezi kushirikishwa kwa sababu inakuwa kama tuko vile vile tulivyokuwa mwanzo.
Kwa hivyo mtaenda kuambia Haji nini baadaye mki?
Sisi tunachotaka kumwambia Haji, kwanza tujulikane, kwa sababu tulipokuwa wageni tulikuwa wageni, lakini sasa ni Wakenya na tuna vibali vile vinavyohitajika raia yoyote Mkenya. Tuhusishwe hasa hii mambo ya BBI, kwa sababu sisi tunasikia tu, hata kitabu chenyewe sisi hatujakishika mkononi, na sisi ndio tunayejua tabu zetu. Kwa hivyo tunataka sisi wenyewe tuseme sisi wenyewe, na tunamtaka Mheshimiwa Haji tuonane kama hivi, tuyaseme yale yetu yanayotukera.
Asante. Kuna mama hapa ni Mrundi. Kwa kifupi, nini najua hamna vitambulisho mama, najua ulikuja hapa Kenya, umezaa watoto wako hapa, mwangaika vipi?
Kwa ufupi, mimi nilizaliwa hapa Kenya na niko na miaka 50 saa hii na miwili. Sasa tunasumbuka sababu kama maroni hatuwezi pata, kazi hatuwezi pata, watoto kusoma pia ni shida sababu hawana vibali. Haya, basari zenyewe hatuwezi pokea, tukienda wanasema tulete vitambulisho, hatuna. Sasa yani tunateseka, tunaomba tu watupatie uraia, tupate vitambulisho sisi pia tupate kutambulika.
Asante. Anasema wanapata tabu sana. Haya, mwenzako anasema anapata tabu sana, na wapata nini?
Mimi jamii ya Warundi nafikiri tunashukuru serikali kwa ulinzi wetu wao wanatulinda, ila tuna changamoto kubwa Warundi, tuna changamoto kuwa hatuna vibali, hatuwezi kushughulikiwa.
Namaliza.
Sisi tunaishi kama tuna uoga kwa kuwa hatuna chochote, watutambue. Hata tukifika pahali kwa idara ya serikali wanatuuliza nyinyi ni kama nani, na sisi tuliingia mwaka wa 59 na kwa kuanzia wakati huo hatujatambuliwa. Tungeomba serikali, tungeomba BBI ili ukumbuke na serikali tukumbuke, tumenyenyekea, tunaomba msaada.
Asante. Asante. Anasema wanaomba serikali, wanaomba BBI, haya iwakumbuke. Wanasema kwamba wamepitia mahangaisho ya kutosha, ya kwamba licha ya wao kuja karibia mwaka 1950 basi bado wanaendelea kupata tabu sana kwa sababu hawana vitambulisho, ikimaanisha kwamba hata kufanya biashara, kumiliki shamba na kufanya tu shughuli zingine inakuwa ni balaa belua. Na huku jamii wa Makonde walipewa vitambulisho mwaka 2016, anasema lakini bado kuna yale mambo madogo madogo, angalau wapewe kazi na wapate uwakilishi katika bunge la kaunti na hata bunge la kitaifa. Sina la ziada, nitawaacha tu na matumbuizo ya ngoma za Kiburundi inaitwa sijui Aola, atasema wenyewe watacheza tukimaliza. Endeleeni. Anzeni.
Aho twari kurara.